Rais Dr. John Magufuli ameongoza mamia ya wananchi kuuaga mwili wa aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoani Singida kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Christina Lissu Mughwai aliyefariki dunia tarehe 7 mwezi huu jijini Dar es Salaam.
Mwili wa marehemu Mughwai umeagwa katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, huku idadi kubwa ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa wakishiriki katika shughuli hiyo. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Na simanzi vikitawala ukumbi huu wa Karimjee jijini Dar es Salaam, ambapo Rais Dr. John Magufuli ameongoza mamia ya wananchi kuuaga mwili wa aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida Christina Lissu Mughwai. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, George Simbachawene amesema Christina Lissu Mughwai alikuwa na mchango mkubwa katika ujenzi wa taifa, hivyo ni vyema kuyaenzi yale yote mazuri aliyoyatenda wakati wa uhai wake.
Tuliposikia taarifa hizi tulishtushwa, na kusema kweli sote hasa tuliokuwepo katika bunge la 10 tunatambua mchango mkubwa wa marehemu Christina. Lakini alikuwa ni mbunge mwanamke na ni mbunge mwenye taaluma, na mchango wake ulikuwa ni muhimu na mkubwa na utasahaulika katika historia ya nchi yetu.
Mwenyekiti wa Taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe amesema marehemu alikuwa mbunge mwadilifu mwenye kujiamini na mpenda ushirikiano na wenzake, huku naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson akimweleza marehemu kuwa alikuwa kiongozi shupavu na kuitaka jamii ijifunze kutoka kwake.
Kwa vipindi vichache au kwa kipindi kifupi alichokuwa mbunge, alikitumia vizuri kuweka alama ya kudumu ya mbunge aliyewajibika, aliyeheshimiana na wenzake wa vyama vyote, aliyefanya kwa ukamilifu wajibu wake.
Kama taifa, kama sehemu ya taifa, tumepoteza mtu muhimu. Tulipenda sana mchango wake wakati akiwa bungeni. Safari hii fursa haikujitokeza kwa ajili ya haya maradhi aliyokuwa nayo.
Akisoma taarifa ya wasifu wa marehemu Christina Lissu Mughwai, kaka wa marehemu Tundu Lissu amemwelezea kuwa alikuwa mwanamke shupavu, huku mtoto wa marehemu Veronica Maro akimwelezea mama yake kuwa amemjengea misingi bora ya maisha.
Katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2010, Christina wetu aligombea na kuchaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum akiwakilisha mkoa wa Singida. Kama mwanasiasa katika uwanja wa mapambano ya kisiasa ndani ya bunge la Tanzania, Christina wetu alikuwa hodari wa kujenga hoja na mpambanaji wa kweli kweli.
Nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote mlioweza kuhudhuria msiba wa mama yangu mpendwa Christine Lissu. Hakika uwepo wenu umenifariji, umenitia moyo na kunifanya nihisi kuwa sipo peke yangu katika kipindi hiki kigumu.
Mwili wa Christina Lissu Mughwai ambaye ameacha mtoto mmoja wa kike unatarajiwa kuzikwa kijijini kwake Mahambe mkoani Singida. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Dominic Mokiwa, TBC, Dar es Salaam.